Alright then, I know you all been asking yourself like, damn, why ain't he speaking about this interview? And here I got you covered. This interview had three segments. In the first segment, Zuchu spoke about her recent released album, Peace and Money. In the second segment, Zuchu spoke about her dissing other people in the album. And in the third segment, she spoke about her love relationship with Diamond Platnumz. All three segments are fire. This is just the first segment. The rest are on my YouTube channel. Click the link on my bio, it will take you directly to my YouTube channel. When you get there, don't forget to subscribe. Or you can search it on YouTube by writing Mansa TZ. Make sure you click on the channel with the same icon as this one on my profile picture. Alright, let the story begin. First of all, Zuchu started by praising her boyfriend Diamond Platnumz by saying he's so kind, lovely, humane, and respectful to everyone regardless.
Ni he's just a good person, to be honest. Na mi naonaga kama watu wengi wanaomchukia ni watu ambao hawamjui. Ukipata nafasi tu ya kumjua hivi au uka hang out nao mara moja mara mbili, lazima umpende. Ni mtu ana imani, ana huruma, ana upendo kwa watu wake, familia, marafiki, watu ambao tumejikusanya naye, hata ana heshima kwa watu anaowajua na wasiowajua. Yani
Zuchu said that this is her first time dating a celebrity and that Diamond Platnumz is so mature enough that he has taught her so many things about love, including dealing with love relationships, upheavals, and the music business.
na niseme tu he is so matured, because mimi this is my first experience, to be honest. Sijai kudate na mtu maarufu. Sijai kudate na mtu wa hadhi yake, kaliba yake. Kwa hiyo amenifundisha vitu vingi ambavyo vimenisaidia kuona kwamba kwenye muziki kumbe tunahitaji hiki na kwenye mapenzi yetu tunahitaji hiki. Kwa hiyo I've learned kwa sababu yeye ameshapitia vitu vingi, ameshapitia makofi mengi.
Not only that, but also she revealed that people warned her about dating the most influential man in East Africa. Not only that she has gained fame from dating the most influential man in East Africa, but also she has gained a lot of enemies where she doesn't even know some of them.
Ili maana mwanzo kipindi naanza naye watu walisema utaweza, utakufa wewe. Unamtaka mwanaume anayetakiwa na kila mtu huyo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo kwangu. Imeniongezea maadui wengi ambao sijawahi kuwajua, lakini pia imeniongezea mashabiki pia. Kwa kuna risks, kuna upande mzuri na upande mbaya. Itabidi tu tudeal na vyote.
She accepted that her and Diamond Platnumz find it so difficult to separate between their love relationship and their works, but they are trying so hard not to mix them.
Kusema za ukweli, ukishachanganya kazi na mapenzi siku zote kunakuwa kuna complications. Hapa yenyewe tunapata tabu sana when it comes to vitu vya ofisi kuvitofautisha na vitu vya mapenzi.
And speaking of how her and Diamond Platnumz solve most of their misunderstandings, Zuchu said that she has a lot of wise people who love to see them together. So whenever it happens that her and Diamond Platnumz are not in good terms, she always concerns them and then they solve their problems in a good manner.
Say, hutaki kujua. Yani, kwanza unajua mimi nature yangu mimi ni mkali, mimi ni very strict. Lakini akiniudhi mara nyingi huwa nakaa tu nyumbani kwangu. Kwa sababu most of the time mida ya ugomvi inakuwa ni mida delicate, ni rahisi shetani kupita na ukasababisha vitu vikubwa zaidi. Kwa mara nyingi napenda kukaa ndani kwangu na mara nyingi huwa nahusisha watu ambao najua wanayapenda mahusiano yetu mimi na yeye, sio? Kwa hiyo yule mtu nikimhusisha anakuwa very wise kuniambia hapa umekosea wewe. Au anakuwa very wise kumwambia yeye pia hapa umekosea wewe.
And what if Diamond Platnumz breaks up with her in the future? Will her music career survive? Zuchu has replied by saying that she has a lot of wise people who are also supervising her at the moment. They will also be responsible to make sure her music career survives.
Siombei kuachana, lakini ikitokea kuachana I do believe I'll be strong enough to survive, na pia nina watu wengi sana wanaoni support ambao they are wise, watanishauri vizuri nisiende na emotions. Kwa sababu kuna muda mtu unakaa unawaza, mimi nikiachana na Diamond itabidi nifanye hivi, and my people are like, no, we are not going to do that. We are going to do this, we are going to stick to the plan. And when you calm down it makes a lot of sense. Kwa siombei, lakini Mwenyezi Mungu atulinde
Zuchu said that she was raised to become a submissive wife, and that's because of her Islamic faith, which states that a wife should submit to her husband. And therefore Zuchu insisted that whatever has been written in the Quran, she will follow it no matter who is going to marry her, whether it's Diamond Platnumz or somebody else.
ikitokea haya, lakini siku ikitokea nikaolewa na mtu yoyote, nimelelewa kwenye mazingira ya kumheshimu mwanaume. So I do believe kwenye say ya mwanamume wangu atakachosema kwa muda huo. Na mimi wala si mtu wa kujali kitu akishakisema Mungu tukifuatishe.
Wewe hata useme nini, mimi hakiwezi kuniingia akilini.
She went on and said that she ain't desperate for a marriage. However, she's not supporting the hookup culture either. And this is the reason why she keeps on insisting Diamond Platnumz on marrying her.
Kwa kweli jambo la heri, zinaa hazina faida yoyote, wala sioni aibu kusema kwa kweli, zinaa hazina faida. Haina faida. Kama Mungu amesema muoane, sisi ni nani? Kwa hiyo siwezi kukaa hapa nikapromote zinaa, maana mtu mwingine, hey, uko very desperate. No, I'm not desperate, but it's the right thing. So yeah, I pray. Alafu pia ndo mwanaume ninayempenda, sasa kwa nini sitake niolewe naye? Wewe mdada unayempenda utataka kumuoa?
Lazima nimuoe.
Sasa je?
Alright then, that's the first segment. This interview had three segments and they are all on my YouTube channel. Click a link on my bio, it will take you directly to my YouTube channel. Or you can search it on YouTube by writing Mansa TZ. And then when the options pop up, click the channel that has the same icon in this one. Alright, my name is Mansa and thank you for being around. Keep on enjoying more content on my page. Thank you and have a good one.